Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kutatua changamoto za wafanyakazi ili kuboresha maslahi yao. Taarifa hii inasimuliwa kwako na Mariam Kasawa.
Waziri Ndalichako ametoa kauli hiyo wakati akifungua semina ya siku moja kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi TUCTA kuhusu uelewa wa kanuni mpya ya mafao ya pensheni katika ukumbi wa PSSSF jijini Dodoma. Amesema kuwa Rais Samia anawajali na kuwathamini wafanyakazi kutokana na mchango wao mkubwa wanaotoa katika ujenzi wa uchumi wa nchi, na ndio maana anataka kila mtumishi aweze kushiriki kikamilifu katika kukuza maendeleo ya nchi. Aidha, Waziri Ndalichako ametumia fursa hiyo kuwasisitiza viongozi hao wa vyama vya wafanyakazi juu ya umuhimu wa kuendelea kutoa na kueneza elimu hiyo ya kanuni mpya ya mafao ya pensheni iliyoanza kutumika Julai mosi 2022 kwa wanachama nchi nzima. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Ndalichako amewataka viongozi hao kuendelea kushirikiana na serikali ili kuleta tija na ufanisi katika kukuza sekta ya kazi na ushughulikiaji wa masuala ya wafanyakazi nchini. Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi nchini TUCTA, Tumaini Nyamhokya, amesema kuwa semina hiyo itasaidia kuwajengea uelewa viongozi wa vyama vya wafanyakazi juu ya kanuni hiyo mpya ya mafao ya pensheni ili waweze kukuza uelewa wa wanachama kuhusu kanuni hiyo kwa wanachama wengine. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.